Naona mwalimu anatoka zoezi.
Kwa kweli natoka mazoezini. Si unaona bodi yangu ilivyo.
Naona kidogo
Nisipofanya mazoezi itakuwa hatari sana hii.
ni kweli.
Ehe.
Ina maana mazoezi hamlipii?
Mazoezi ni bure na kuna mwalimu pia anatufundisha kule ni bure kabisa. Karibu sana.
Asante, lakini sijapima afya yangu mpaka nipime nijue. Naweza nikaanza mazoezi, labda nikaamka njiani mwenye mazoezi.
Hapana, mazoezi sio mazito kiasi hicho. Mwalimu mwenyewe akikuona anajua akupe mazoezi ya aina gani.
Haswa unanishawishi.
Kwa hiyo nakushawishi.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Haya, mlinzi uko wapi?
Ah, mlinzi nilimwona maeneo kama ya kule. Alikuwa anatembea tembea kule.
Sawa, mimi nataka nichukue vitu vyangu ofisini hapa niliviacha muda ule.
Ndio.
Nichukue vitu vyangu, nibadilishe na nguo, alafu niende zangu nyumbani.
Okay.
Haya basi baadaye.
Basi sawa.
Haina shida.
Haya.
Haya poa.
Kuta simuliza mwana ukwae, simulizi na mengi utayakuta, utajifunza we na mwana ukwae, na mwana ukwae, simulizi za mwana ukwae, za mwana ukwae, utajifunza na mwana ukwae, simulizi na simulizi za mwana ukwae, na mwana ukwae,
Ehe. Kuna shida gani hapa? Nini kinaendelea? Wewe rudi hapa. We, unanijua unanisikia? Au unafikiri jeshini mimi nilienda kuzurura zurura tu? Nitakutandika nikuumize, umesikia? Kako kutulia, nitulia kama moja, sitaki mtu ajitetee hata mmoja. Sawa sawa?
Madam, tuzungumze.
Mwalimu?
Madam, naomba tuzungumze.
Mwalimu George? Naomba uje mara moja.
Madam, tuzungumze, sio wetu msifurahishe jamani.
Lakini madam, mbona hakuna kitu kilichofanyika? Tulikuwa tu hapa tulikuwa tunasoma.
Tunazungumza na nini?
Tulikuwa tunasoma tu hapa, hakuna kitu kifanyika.
Yaani shule yetu sisi imegeuza guest, si ndio?
Hey, kuna nini mwalimu?
Mwalimu, njoo staajabu ya Musa.
Naam.
Njoo staajabu ya Musa.
Ndio.
Hawa watu nimekuta wamekumbatiana. Ndio maana kila siku asubuhi hapa watoto wanafagia kondomu. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ina maana mlikosa nyumba za wageni, sio? Mpaka mimi kufanya shuleni.
Hapana, hapana.
Hakuna kitu tunaweza kufanya kitu kibaya hapa, tulikuwa tunasoma tu hapa.
Tulikuwa tunasoma tu hapa jamani.
Hakuna kitu kibaya kilichofanyika.
Kwani kusoma vibaya?
Ndio unajua watoto, sio?
Sio
Hapana. Tulikuwa
Wewe
tunaharibia watoto, mbona sisi tumevaa
tunasoma.
na wewe.
nafaa vitu vya kawaida tu hapa.
Alafu mnaendelea kutujibu, si ndio? Mnaendelea kutujibu, si ndio?
Huu ujasiri mnatoa wapi?
Kwanza tuwape shilingi ngapi ndio mtuelewe?
Nitawaitia watu sasa hivi watajaa hapa.
Mnahisi kama tuna shida sana na hiyo hela, si ndio?
Dada naombeni mtusamehe. Tusameheni tu.
Mwalimu, au tuwafanyishe mazoezi ya kuruka kidogo.
Hapana, lazima tupeleke polisi.
Ah, hapana binadamu bwana. Hivi vitu mbona vipo tu. Ukisema hivyo unakuwa unakosea.
Kwenye kuharibia watoto na kuna binadamu.
Wewe hakuna kitu kilichotokea kinafanyika kibaya hapa, na maana sasa tusamee tu, hakuna kitu kilichofanyika kibaya.
Mapori yote haya, vichaka vyote hivi, nyumba za wageni.
Bahati mbaya.
Hamna tahaya, hamuoni aibu?
Bahati mbaya.
Alafu wanakuja kufanyia shuleni.
Why?
Hakuna kitu kibaya kilichokuwa kinafanyika.
Kwa nini lakini mnakuwa hivyo vijana wa siku hizi nyie?
Mbona madam kama mnapandisha vitu, kuna vitu gani vilikuwa vinafanyika vibaya hapa? Mbona sisi tulikuwepo tu hapa?
Watupokea? Watupokea sio?
Samahani.
Utujui?
Samahani.
Utujui wewe?
Samahani.
Bahati mbaya lakini ni bahati mbaya.
Mwalimu,
Alafu wewe binti mdogo kabisa, unafanya vitu vya ajabu katika shule. Hivi kesho utakuwa mzazi wewe. Je, mtoto wako ukafanya vitu vya ajabu inakuwaje huko?
naona kwa leo tuwasamee mwalimu.
Hapana. Hapana. Sisi ni wazazi na tuna watoto. Hivi kesho watoto wanakuta vitu vya ajabu ndani inakuwaje? Kwa ujinga wao hawa.
Mwalimu, tumia binadamu tusamehe, haiwezi kujirudia hili.
Tuma tusamee basi, tuma tusamee.
Tunaomba msamaha, tusamehe.
Hapana, mimi naona tupeleke polisi kwanza.
Hapana.
Kupeleka
Kwa leo tuwasamee.
Wakajifunze.
polisi unakuwa unakosea. Sasa tumeshaomba msamaha, naombeni mtusamehe. Haiwezi kujirudia tena hivi.
Na kwa nini mmeamua kuja kufanyia kwenye shule yetu? Yaani mmezunguka kote, mmeona shuleni kwetu tu ndio kwa kuja kufanyia mapenzi.
Hebu ngoja kwanza.
Kweli? Kweli?
Twende.
Wamejificha eti, wamejificha kwenye makoti yao hayo.
Kwa nini unaficha watoto wazenu?
Kwa nini lakini?
Kwa nini unaficha wazee shule?
Eh?
Samahani, naombeni mtusamehe. Mwalimu, kuna watoto hivi vitu vinatokea, naombeni tu mtusamehe, haiwezi kujirudia.
Nikifumbua macho yangu sitaki kuwaona. Umenielewa?
Sawa.
1, 2, 3, potea hapa! Sitaki kuwaona.
Kwenda.
Najua, natumaini uchafu hautarudia tena.
Yaani inaboa, inaboa kweli kweli. Hivi kwa nini lakini wananchi wa mtaa huu wanapenda kuja kufanya mambo yao kwenye hii shule?
Sijui tuchukue nani reaction gani?
Ni malezi ya wazazi mabovu. Ndio maana kwa hiyo
Sasa sisi kama shule tufanyaje?
tutaitisha kikao cha wazazi, tutawaeleza wawaambie watoto wao, na pia na viongozi wa dini tutawaeleza watangaze huko kanisani na misikitini.
Mimi nafikiri pamoja na kuwashirikisha wazazi, wadau wote, lakini pia uongozi na serikali ya mtaa lazima waambiwe hiki kitu sio kizuri.
Haswa. Twende sasa hivi, twende tuondoke.
Hakika.